Serikali ilijipiga kifua jana kwamba imefanikiwa kupata mpito wa asilimia 83 ya wanafunzi kutoka shule za upili KCSE baada ya kufanya ule mtihani hadi vyuoni, vyuo mbalimbali, na ni swala ambalo tumeamua kulivalia njuga. Studioni anajiunga nami ni Meja Gabriel Karigei ambaye yuko nami hapa. Karibu sana.
Asante sana Bwana Lofty.
Ni mbali na kwamba wewe ni mtaalamu wa masuala ya elimu, ulikuwa mwanajeshi lakini ukaamua baada ya kustaafu utaingia kwenye elimu.
Ndio.
Karibu sana, nitakuwa nazungumza naye Bwana Meja Gabriel muda si mrefu, lakini kwanza kabisa nikupatie tathmini tu. Tumefanya mmeng'enyeko na kukuonyesha tu mambo yako namna gani baada ya taarifa yake jana Amina Mohamed. Hebu tazama hapa katika kiwambo chako nafasi za vyuo mwaka 2019 ambazo zilitangazwa ni wale waliopata alama ya cha chanya ni 90,744 ambao watafanya shahada za digrii. Hawa wote watakuwa na kwenda moja kwa moja na ni kati ya wale karibia 600,000 ambao walifanya mtihani wa KCSE mwaka jana. Watakaokosa kufanya shahada hizi za digrii ni zaidi ya 500,000. 121,288 walipata alama ya cha na cha hasi ambao hawa watafanya stashahada ukipenda diploma katika vyuo vya TVET ama vyuo vya mafunzo anuai ya ufundi. Alafu wengine 194,000 na zaidi walipata alama ya da hasi na E, Kiswahili ni A. Hawa watafanya masomo ya ufundi katika vyuo vya ufundi. Nafikiri unaelewa vizuri kabisa pale mtazamaji. Hivi ni vile vyuo ambavyo kitambo vilikuwa vinaitwa Village Polytechnic, viko kule nyumbani mashinani, watakuwa wanafanya pale. Hebu tazama mtazamaji, hii ndio idadi ya vyuo vikuu kote nchini ambavyo vinajumuisha vilivyo na vyeti shikilizi, vyeti rasmi, vyuo vya umma, vyuo binafsi, vyote ambavyo sasa hivi vinapata mikopo ya HELB kwa mujibu wa serikali ni vyuo 74 ambavyo hivi ndio vitachukua wale wanafunzi 94,000 ambao walipata alama ya cha ongeza ama cha chanya. Mtazamaji, idadi ya vyuo vikuu nchini kama nilivyokuelezea, kuna idadi ya vyuo vya masomo anuai ambavyo ni TVET, hivi ni vyuo vyote nchini 130. Kuna idadi ya taasisi za ufundi ambazo ziko kule mashinani zinatoa, ndio vile ambavyo vilikuwa vinajulikana kama Village Polytechnic ni 800. Kwa hivyo mkusanyiko huo wote ndo Bi Amina Mohamed Ambassador hapo jana alikuwa na chakachua na kuweza kutuelezea wanafunzi wataingia namna gani. Bwana Gabriel, umeona jinsi Balozi Amina alivyogawanya wanafunzi kuingia pale. Je, unaridhishwa na mchakato mzima kugawanya hizi nafasi kwa wanafunzi waingie?
Naweza nikasema hasa nimeridhishwa na sijaridhishwa katika huo uchaguzi wa wanafunzi ambao walimaliza katika kidato cha nne. Sidhani kama wao wananchi wamepewa nafasi ya kujieleza, waeleze wao wanataka kwenda kufanya hayo masomo ambayo wamechaguliwa,
Aha.
kwa sababu huwezi ukashurutishwa kufanya kitu ambacho huwezi,
Kwa sababu umeanguka mtihani.
kwa sababu umeanguka mtihani. Na kuanguka mtihani sio kusema ati wewe mwenyewe ni mjinga. Nikianza na mimi mwenyewe binafsi, wakati nilikuwa chipukizi miaka ya 60, kwanza niliingia katika chuo cha ufundi inaitwa Technical School, Machakos Technical School. Na nilipokuwa Machakos Technical School, msingi wangu mpaka sasa ulianzia pale. Hivyo vyuo vya ufundi vilikuja wakati mmoja katika enzi fulani ya miaka ya 80, vyote vikasambaratika. Tukachukua mfumo ni mpaka yeyote ambaye anayemaliza form 4 katika dhana au katika akili za wazazi na hata serikali ya Kenya, kila mtu ni mpaka asukumwe aingie university, chuo kikuu.
Na fikra.
Unakuta ya kwamba wale wote wameingia chuo kikuu, ukienda mimi wauliza mpaka sasa, wewe unasomea wapi? Wanasema ya kwamba nasomea JKUAT, nasomea wapi, nasomea wapi. Unasoma nini? Wananiambia nasomea business management. Mwingine ananiambia nasomea business administration. Basi narudi najiuliza, katika hii Kenya hizo businesses ambazo hao watoto wote wanasomea ziko wapi?
Naam.
Swali zuri.
Ndivyo unaona kwa sasa watoto wengi na wazazi wengi, hasa wale maskini, wale akina mama ubeba mandizi kila mara wanaenda sokoni kuuza kusomesha watoto wao. Wengine wameuza mashamba yao ili watoto wasome. Watoto wao wanatoka katika vyuo vikuu wanaenda nje, ukiwakuta wamekaa miaka 3 hana kazi, kwa sababu huyu alisomeshwa business management, business administration na kila kitu, hao hamna kazi.
Huyo aliyesomeshwa. Naam, nataka nikupeleke nje ya Kenya. Najua umekuwa na shughuli za elimu katika shirika hili ambalo unafanya kazi la Mellon Educate kule Canada pamoja na Ireland.
Yes.
Hebu tupatie mtazamo wa kule nje wanafanya namna gani? Manake sisi sasa hivi tunatafuta transition ama mpito wa 100%. Kule pia ni hivyo ama kuna vigezo vingine wanaangalia?
Kule kuna vigezo vingine wanaangalia watoto utayarisho wakiwa wachanga sana, so kama hapa. Kule wanawatayarisha, yani wanaona watoto huyu anaweza nini, uwezo wako ndio unakuweka katika hilo tabaka la hiyo kosi ambayo unaenda kufanya. Hapa uulizwi ya kwamba wewe unaweza kufanya nini, na pia wewe unasukumwa tu, lakini kule nje kama kule mimi naishi Canada, kule kuna mwelekeo. Kila mtoto anajua mimi nikifika hapa nitaenda nitafanya nini, nikifika hapa nitafanya nini. Lakini hapa watoto wanasukumwa. Baada ya miaka 3 akimaliza hayo mafunzo ya chuo kikuu, anataka kwenda kufanya yani kosi nyingine, kwa sababu ameona ile alianza nayo haimfai hata. Hivyo sivyo, yani mpangilio unastahili.
Kwa hivyo mfumo wa kule uko namna gani? Hapa tumeona tuko na vyuo 74 kwa jumla, vyuo vikuu.
Ndio. Ndio.
Je, tatizo letu ni vyuo ni vichache ama havina ule mfumo unaohitajika ukilinganisha labda na Canada na kule Ireland ambako ulifanyia kazi ama namna gani? Tujifunze nini sisi?
Hapa yani katika Kenya vile naweza nikakuwa mimi ni mwana Kenya halisi, mzalendo, ingawa mimi ni raia wa nchi mbili. Mimi ni raia wa Canada na mimi ni raia wa Kenya. Na kwa nini unaniona hapa nikiwa nimerudi hapa, nimekuja kupeana kile nilitoa Kenya. Kwa sababu mimi nimeelimishwa na jeshi la Kenya katika nchi nyingi sana. Na kwa hivyo nilikuja kupeana kile nilitoa hapa Kenya.
Na kwa nini uliamua kupeana kwa elimu baada ya kuhudumu katika jeshi?
Niliamua kupeana kwa elimu kwa sababu tukimchukua Nelson Mandela mwenyewe alisema ya kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Bila elimu hakuna mahali tutaweza kwenda. Kwa nini nimekuja hapa kama mkurugenzi mkuu wa kwa hii NGO yangu au Mellon Educate? Ukiingia katika tovuti ya Mellon Educate, www.meloneducate, utaona kazi yote ile tunafanya Afrika. Katika hapa Kenya, hii ndio nchi ya kwanza ambayo tumeleta huu mfumo au tumeleta msaada wa Mellon Educate kwa education peke yake. Ile kazi tunayofanya sisi tunawezesha watoto maskini katika vijiji vya Nairobi.
Na umetaja maskini katika vijiji, lakini tukiangalia pengine nikuregeshe tu pale pale nyuma kwa hizi taasisi 74 ambazo vyuo vikuu vinatosha, havitoshi, tatizo nini?
Ndio.
Maanake wewe umesema mfumo wote ni kama haufai. Tatizo liko wapi?
Tatizo liko kwa sababu hivi vyuo havijawekewa mpangilio. Ukiingia katika yani hivi vyuo vyote 74 vile unasema, utakuta ya kwamba viko popote. Ukiingia Nairobi utakuta yani kuna vitifo fulani kutoka katika hivyo vituo vingine. Lakini shinda hilo iliyoko ni kwamba sidhani hata kidogo hivi vyuo na vituo vyake vina walimu wa kutosha kuwaelimisha hao watoto wote. Kwa sababu watoto ni wengi kuliko hivyo vyuo na hivyo vitivo. Na hao ndivyo unaona asa tukija kwa technical schools. Vinaweza kuwa vitivo viko na vyuo viko, lakini wapi walimu wale wa kufunza hawa watoto? Hakuna taasisi imetengezwa ya kuwaelimisha walimu katika technical institution ya teachers ambao wakimaliza kule hao walimu wanaweza kuenda katika hivi vyuo kufunza kule na wapee mafunzo yanayostahili.
Kwa hivyo hawa walimu ambao wanafunza katika vyuo vya ufundi bado hawana ujuzi ule wa mikono, ule wa kufanyia kazi mikono.
Hawana
Wanavyosema wazungu, bado wako theoretical.
Theoretical, hawana ule ufundi, hawana ule ujuzi wa kufanyia, wa kufunza hawa watoto. Sisi kama vile tulivyoanza. Nikiwa form 2 tulikuwa tunafanya kitu kinaitwa KJSC, Kenya Junior Certificate of Education.
Ikoje hiyo?
Hiyo ndipo unaulizwa ya kwamba unataka kufanya kosi gani ukienda form 3. Ndipo tunachagua hapo. Kama mimi ni civil engineer katika profession yangu. Nikachagua ya kwamba ningetaka kwenda katika ile shule inafunza civil engineering. Hiyo ilikuwa ni Mawego Technical. Kuna mwingine angechagua Mombasa Technical, Eldoret Technical, Kaiboi Technical School, Mawego na kadhalika, Kabete Technical School. Hapo sasa mtu alikuwa anaenda kwa uwezo wake.
Naam.
Na walimu wale walikuwa wanatufunza kule walikuwa ni walimu wakangamavu sana, kwa sababu walikuwa wamepitia hivyo vyuo, walikuwa pia wamesomea tena, yani wameenda zaidi wakasoma na wakafanya kazi, na wakija walikuwa wanaelewa ni nini wanatuambia. Alikuwa ni mwalimu akishika mbao namna hii, kama unataka kufanya joinery, akikata joint yake namna hiyo, unaangalia, unaona huwezi kuona kitu chochote, unaona ni mbao, lakini imekatwa kwa sababu alikuwa amepata ujuzi. Hao wa siku hizi, hata nikwambie sasa, mimi nikiwa form 2 nilikuwa ninaweza kuturn kwa lathe machine nati na bolti na ninaweka thread na inafanya kazi.
Ukiwa kidato cha pili.
Cha pili nikiwa kijana chipukizi.
Naam, shikilia hapo hapo.
Saa hizi sasa yule mwanafunzi anaacha na civil engineering au anaacha na mechanical engineering kutoka University of Nairobi au mahali popote, hawezi hata kujitengenezea nati, hawezi.
Naam. Nati. Na, Gabriel, jana tulikuwa na kijana kutoka Eldoret ambaye alisema alitaka kuwa mwanahabari, lakini akaanguka mtihani akapata chini ya alama ya cha ongeza ama cha chanya, na hivyo akachaguliwa ama akateuliwa kuingia katika vyuo vya ufundi, akasema atakwenda kufanya chochote.
Ndio.
Tutakuja kuangalia athari ya yeye kutaka kufanya utangazaji, kwa maana ameanguka sasa na kwenda chuo cha ufundi kufanya chochote. Lakini kwanza tupate kauli ya Waziri Amina Mohamed ambaye anazungumzia wale wanafunzi ambao hawakufanikiwa kujiunga na vyuo vikuu.
244,436 who scored D and D plus in the 2018 KCSE examinations are eligible for placement in craft certificate courses in TVET institutions. To guarantee that we will not drop off any candidate who sat the 2018 KCSE, all 194,721 who scored between E and D minus in the examination are eligible for selection to artisan courses in the existing 800 vocational education and training institutions.
Meja, mwanafunzi ambaye amepata chini ya alama ya cha ongeza, tuseme amepata da, amepata cha hasi ama cha kavu, anaweza kwenda chuoni afanye degree
Inategemea na juhudi zake, kwa sababu baada ya hiyo anaweza kukaa nje akae kama mwaka mmoja na ajirudie aone ya kwamba mbeleni sikuwa yani serious.
na nini?
Kwa nini nisije nikajikangamua na nikafanya kile ambacho naona kinaweza katika maisha yangu? Yeye inategemea yeye mwenyewe binafsi, anaweza akafanya degree na akapita.
Kwa hivyo watengenezewe nafasi zao za kuingia moja kwa moja ama waanze chini wapande. Mataifa ya nje kama Canada inakuwa namna gani? Kuna vyuo vya labda certificate, diploma ama vinakwenda namna gani?
Kuna certificate au diploma unatayarishwa kama hukupata ile nafasi yako ile alama, unaweza kuingia katika chuo kikuu. Iko shule za kukutayarisha ili uweze kupata hiyo nafasi uingie katika chuo kikuu, na hapo ndipo wanafanya hivyo. Na pia hapa pia ningetaka kuambia wanafunzi ambao hawa au wengi ambao wako huko chini wamechaguliwa kwenda vyuo vya ufundi,
Vya ufundi. Hatutasema walianguka,
sio kuanguka, walianguka, walipata alama cha chini.
walipata alama za chini. Ehe.
Na ningetaka kuahidi ya kwamba wao wana nafasi katika maisha kubwa zaidi. Katika nchi yangu mimi kule naishi Canada, yule mtu analipwa pesa nyingi zaidi akifanya kazi ni yule mtu anajua kazi ya mkono.
Kazi ya mkono kuliko shahada na karatasi.
Kazi ya mkono. Kule mtu kuliko shahada na makaratasi. Yule mtu ambaye analipwa pesa nyingi, kama wewe ni plumber, kwanza plumber analipwa pesa mingi sana, kwa sababu huwezi kulipa plumber Canada Plumber tu, yani yule ambaye ana ujuzi, less than $70 an hour
Kwa saa moja.
kwa saa moja, kwa sababu wewe mwenyewe ulienda, hizo ni 7,000 na ni sali moja.
Hizo ni 7,000 hizo za Kenya.
Kule sisi ulipwa na masaa, ni saa ngapi? Ni moja. Sasa wewe mwenyewe, zote hatuwezi kuwa rocket scientist, ati tunaweza kwenda chuo kikuu. Wewe mwenyewe lazima wewe mwenyewe usikufe roho ati kwa sababu sijachukuliwa yani university, maisha yangu imeisha. Maisha yako yameanza, kwa sababu sasa wewe mwenyewe, wale wale walisoma university na wakapata hizo shahada, utakuja kuwakamua wewe mwenyewe,
Utakuja kuwakamua fedha zao.
au utakamua fedha zao.
Kwa hivyo unamshauri vipi waziri, waongeze nafasi zaidi za vyuo vikuu ama wafanye namna gani? Manake wanataka kila atakayemaliza KCSE aingie pahali ajifunze kitu. Unamshauri namna gani
Ningemshauri Amina Mohamed na Kenya kwa ujumla, hata vyuo vya university, vyuo vikuu visiongezwe.
visiongezwe?
Vile vyuo ningetaka viongezwe ni vyuo vya ufundi, kwa sababu nchi nyingi zile zimeendelea sana, zimeendelea kwa sababu ya ujuzi wa ufundi. Kama China ukienda huko, kama Japani ukienda huko.
Kama Japan.
Hii kuwa business manager, hatuwezi kuwa business manager zote. Kwa hivyo vyuo vya ufundi vitiliwe mkazo na vipewe uwezo, viongezwe pesa na wanafunzi waende wapelekwe kule.
Tatizo linakuja hapa.
Yeah.
Nimekupatia kisa cha mwanafunzi mmoja jana kutoka Eldoret aliyesema alitamani kufanya wanahabari lakini hakufanikiwa kwa sababu ya alama alizopata.
Ndio.
Anasema sasa hewala, nimeambiwa niende katika vyuo vya ufundi, nitakwenda kusomea chochote. Inakuwaje hiyo sikuwa ndoto ya mtu, kwa sababu unamsukuma na hujamwambia chague cha kwenda kufanya kule unakompeleka. Tufanye namna gani hapo?
Hapo sasa mwanafunzi yule ambaye badala ya kusukumwa kule ni kama yani unaweka maji kwa mfereji na unayasukuma yaende yakapotelee kule. Hapo hatuwezi kuwa na mpangilio. Au ningestahili wapewe nafasi, kama alitaka kufanya hiyo utangazaji, hebu apewe nafasi, serikali ijaribu kuona mtu akisema ya kwamba hii ndio inanifaa, vyuo kama hivyo viko wapi?
Utangazaji. Kwa hivyo kuwe na vyuo vya mafunzo yote, hata kama ni certificate, ni degree, kama ni utangazaji bado kuwe pale, pale kwenye ufundi.
Kuwe pale kwenye ufundi.
Ama utasema utangazaji si ufundi pengine, ama kuna masomo mengine si ufundi.
Utangazaji ni ufundi,
Anataka labda kwenda kuwa awe huyo msimamizi wa biashara kama ulivyosema.
ndio.
Katika vyuo vya ufundi bado kuwe na masomo kama yale, kama ameshindwa kwenda chuoni akayasomee bado pale, ama iwe namna gani?
Hapana, pale singesema namna hiyo, kwa sababu wakati sasa chuo kama vile nilisomea Machakos Technical, chuo cha ufundi kilifanywa chuo kikuu, yani hapo hapo ndipo yani tulianza kwenda mrama
Naam. Kwa hivyo inakuuma ile vile vyuo kufanywa vyuo vikuu.
sana. Inaniuma sana kwa sababu mimi yani kulingana na msingi wangu, bila kupitia pale mahali nilipitia katika Machakos Technical School mpaka leo, hata ukiniona hapa kama mkurugenzi mkuu wa hii organization, ile ile elimu nilipata hapo ndio msingi wangu. Lakini pale wale ambao sasa wanasomea kule, unakuta huko business management na ni katika chuo cha ufundi, hapana, hiyo singekubaliana na hiyo.
Haya, utakuja kutuelezea tumsaidie namna gani mwanafunzi wa aina hiyo ili asipoteze ndoto yake.
Ndio.
Lakini tusikize tena kauli yake.